Ah, watoto unasomesha unasomesha, lakini hata hayachi kukusaidia. Yakitoka chuo hakuna kazi anayofanya, tunakuja kushare chumba kimoja. Chumba chenyewe ni hiki hiki kimoja, lakini otaigho akifika tunabanana humu kwenye chumba kimoja. Eti chuo sijui alisoma kujifunza kutengeneza kwa kabustani ka mboga mboga hapo. Ye kazi yake ni kutengeneza tu kabustani, achitumi kwa kitu chochote huyo otaigho. Chuo miaka mingapi? Ninamsomesha, nimeuza ile ling'ombe likubwa, lakini kule naye kasomesha katoto ka darasa la sita akakapaga mimba. Eh? Sasa nikawa na msongo wa mawazo. Mama Nyanjobe akacha akanaambia eti sababu ya kufunga viremba tunakuwa na msongo wa mawazo. Yaani unajitahidi unafanya kama chusi, nimekopa kikoba. Nimeenda kulipelekea Liotaigho liko chuo. Lakini matoto huko chuo hata afanyi mambo ya maana. Linakuja linanambia hapa eti liko section 2. Section hizi ni kituo cha polisi. Hmm? Sasa tunajitahidi tunauza gongo, tunauza ng'ombe kusomesha haya matoto. Lakini matoto hata hayana akili. Matoto hayatusaidii. Matoto huko eti anakuja anatuma tu picha za uchi mtandaoni. Sasa kwa kweli mi mama Otaigho nimechoka. Huyu Otaigho sasa hivi akicha tushe hiki chumba kimoja. Likicha kutoka huko hata likicha na hii tabia ya kulimalima eti mamuchicha hapo nje, eti najifanya eti limewekeza kwenye kilimo kabustani kwa vituta viwili. Unaletea watu shida shida kukopa mikopo, lakini bado watoto hayaelewi. Sasa hivi serikali hazina ajira ya matoto yakisoma, inabidi serikali hazina ajira ya kuajiri watoto, watoto wajiajiri wenyewe. Ona sasa hivi natengeneza makande tokea nasomesha watoto na chinyima hata matoto yawe na akili, lakini anakuwa na akili za kichinga tu, akili sijui za watu gani. Sisi huko wetu unaga akili za kichinga kiasi hicho. Napata hasira sana. Mama Nyanchobe anakuja eti kwamba tuwe na maneno ya busara kwa watoto wetu. Busara si ni uji, uji wa kikabila watu wanatengeneza. Liotaigho nalisomesha nauza ng'ombe ili liweze kuja kutusaidia baadaye, na lenyewe likasomesha mtoto wa darasa la sita likampatia mimba. Sasa kweli Otaigho nakusomesha na wewe unasomesha watoto Otaigho kweli? Wacha niche niweke vocha nikupigie simu. Kwa nini nakusomesha na wewe unasomesha watoto wadogo na hapa mimba naleta gesi? Sasa hii gesi mimi nitaifanyaje? Nimechinyima, nimechinyima, lakini litoto alichui kuchinyima. Kila kitu linajipatia tu. Likisikia hamu ya kula vitu linakula tu. Sasa limekula watoto wadogo wa darasa la sita limewapatia matatizo, na mimi mama Otaigho ndo niche nitengeneze tena nianze kuuza lile sarigoko la ng'ombe niende ni hivi huyu mtoto au kwa vile ana baba yake huyu mtoto. We Otaigho, natamka maneno mabaya na kutamkia maneno mabaya Otaigho, na nisumbua. Anafanya kila kitu ili usome, kesho uje ututoe kwenye hizi nyumba za upangaji. Ukitoka chuo unakuja kwenye hiki kichumba kimoja, unakuja kwenye hiki kichumba kimoja, tunalala mama kitandani, wewe chini Otaigho. Na wewe ni mtoto wa kiume. Je, siku ukinibaka unaweza ukaingiwa na pepo kama umepaka katoto kadogo ka darasa la sita umekava mimba. Kuna siku kweli inabidi nikutafutie chumba nje, hata kama utafanikiwa kuvuka huo mtihani wako katoto. Kuna siku wewe unaweza ukabadilisha mawazo Otaigho. Sasa sisi tunachinyima, lakini matoto hayachinyimi. Otaigho achui kama nachinyima mimi jamani. Otaigho anaenda kukaba katoto vitu. Magina ndare mukungu magina ndare. Sasa.
Voice TV, New Generation.